Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Trust me, I want to tell you I love you so much.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy pamoja na Diamond Platnumz. Kitu ambacho kimetokea kiukweli, hii inaonyesha kabisa kwamba ni aibu kubwa. Yani ni aibu kubwa, yani aibu ya hali ya juu. Ni kwamba Diamond Platnumz bwana, baada ya kutoka katika ile show ambayo ilifanyika kule ya All Africa Music Festival ambayo ilifanyika Dubai, ni kwamba Diamond bwana amerudi Marekani kwa ajili ya kuendelea na show zake ambazo alitangaza kwamba atakuwa anafanya tour kama kawaida kwa muda wa mwezi mmoja. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana, aliporudi Marekani haamini kitu ambacho kinaendelea kutokea katika show zake, ambapo ni kwamba tulizoea kwamba tunaonaga video zinaeditiwa na Lukamba vizuri kabisa na tunaona watu wamejaa, lakini kumbe uhalisia ni tofauti kabisa na vile tunavyoona. Inasemekana kwamba Lukamba bwana kuna ujanja anafanya kuhakikisha kwamba video inaonekana ukumbi watu wamejaa, yani ukumbi umefurika. Diamond alishawahi kusitisha au alishawahi kugaili kucancel show yake Los Angeles, ambao watu wanadai kwamba ni kutokana na mauzo madogo sana ya tiketi, akaamua agaili ili kuepuka fedhea. Lakini safari hii ameingia tena kuperform katika show ambazo nimekuonyesha hapo kule Denver, na pia vile vile kuna show nyingine ambayo amefanya Phoenix. So bwana, kuna show nyingine hapa ambayo imefanyika Arizona, ambapo Diamond wakati ana perform pale stejini, hii ndio show ambayo Lukamba amezuiwa stejini pale akapigwa loba na security. Ndio show hiyo hiyo ambayo Diamond bwana wakati ana perform ni kitu cha aibu kimetokea kutoka kwa audience, ambapo audience bwana, yani nazungumzia mashabiki ambao walijitokeza pale, walikuwa wakipiga kelele wakimtaja Harmonize Konde Boy. Yani wakati Diamond ana perform huku mashabiki walikuwa wanapiga kelele wanamuita Harmonize Konde Boy. Sasa hii ni kama fedhea moja mbaya sana. Ni vitu ambavyo kiukweli waga vinakata sana watu, yani vinakera, na hicho ndo kitu ambacho amemfanyia Diamond Platnumz kule Arizona. Sasa nataka usikie hapa, usije ukazania kama vile mimi ninachochea au namna gani vipi au naongea vitu ambavyo havipo. Ushahidi uko hapa, ngoja nikuwekee hapa usikie wakati Diamond ana perform, mziki umezimwa, anaendelea na vitu vingine mbwembwe za hapa na pale, huku mashabiki ndipo walipoanza kushauti Konde Boy.
Trust me, I want to tell you I love you so much.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimemkuta Diamond Platnumz. Lakini ukiachana hilo sasa ni kwamba Baba Levo ameweka posti ya hiyo video alafu akasema kwamba nasikia vibaya au nyie mmesikia nini? Watu wanasema au ni sikio langu. Haya, Baba Levo posti na hii, bosi yupo jukwaani, watu wanasema Konde Boy ukumbi mzima. Ungeacha kudanganya watu Insta eti balozi muongo. Unaelewa maana ya ubalozi kweli? Msaidieni msanii wenu kwa mawazo mazuri ili azidi kwenda mbali, sio kumdanganya tu, mnakula hela zake. Huko Marekani mke wa promota analalamika, anaitwa Anna Guovide, na promota analalamika, nini tatizo? Official Baba Levo. Haya, posti na hii nijue wewe ni mkweli, posti hii ufukuzwe kama mbwa hapo. Nilikuambia taarifa zenu tunazo muda tu, ila tulitanguliza uzalendo kwanza, kwa kuwa mlimwaga mboga na sisi tunamwaga ugali. Poleni, rudini tu. Hayo ni maneno ya Hechi Baba. Inasemekana kwamba bwana Hizi video zilikuwepo, sema tu H Baba hakuamua kuziposti. Hizi video za Diamond show yake kubuma, watu kuwa wachache, na pia vile vile watu kushauti Konde Boy wakati yeye yuko stejini ana perform. Ni kwamba hizi video zilikuwepo, sema hakuamua kuziposti kwa sababu alikuwa anaweka uzalendo kwanza mbele. Na ni kweli tumemwona H Baba alikuwa kimya kwa muda mrefu sana, na hata hapa katika channel yetu hatujamzungumzia muda mrefu kidogo, lakini this time around ni kwamba ameona sasa imekuwa kero, maana Baba Levo amezidi sana kumsema Harmonize, basi akaamua na yeye pia asambaze hizo video za Diamond kubuma show yake huko Marekani. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Sasa hii imesambaa kila sehemu. Hiyo video ya Diamond wakati ana perform alafu huku watu wanashout Konde Boy imesambaa almost kila sehemu, na imekuwa ni aibu kweli, yani imekuwa ni aibu na ni fedhea. Page nyingine hii hapa inakwenda kwa jina la Zinazo Trend Bongo. Yeye amesema kwamba bwana, watu wanamtaka Harmonize wao, na yeye pia ameposti video hiyo hiyo. So yeye ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine tena hapa anakwenda kwa jina la Udaku Trending, na yeye pia ameposti the same video. Yaani mambo yamekuwa ni moto kweli, kila sehemu ni Konde Boy. Sasa Udaku yeye ameandika kwa Udaku Trending, yeye ameandika hapa katika caption, ameandika kwamba bwana, watu walioingia kwenye show ya Diamond huko Marekani wanamtaka Konde Boy na sio Diamond. Alafu akaweka emoji nyingi sana za kucheka, akasema kwamba yani show inaendelea, watu wanataka Harmonize ndo apande jukwaani na sio Sadala. Nyie muda wa Mondi kwenye mziki umeisha. Haya, sasa ma comment yamekuwa ni mengi. Kuna mtu hapa anaitwa Miss Kulka. Miss Kulka bwana, yeye amekuja amecomment hapa, ameandika kwamba hii imeniuma kwa kweli, ngoja sitaki hata kucheka. Kuna mtu mwingine akasema kwamba bwana, nimecheka sana, yani jeshi ashazidi kung'ara tena ni hatari. Kuna mtu mwingine anasema kwamba Diamond bora asingeenda Marekani, angeacha tu jeshi afanye yake arudi, hii ni fedhea. Kuna mtu hapa anaitwa Suma Chombo 058 amesema kwamba bwana, wajinga kama nyie, kazi kutwa sadala sadala. Kiufupi tumewachoka sasa hivi mmeposti. Official Mtani amesema kwamba hii ni aibu ya mwaka mzima kwa Diamond yani. Kuna mtu hapa anaitwa Mark.Mill amesema kwamba sasa wameingia kwenye show ya mwanaume wanamtaka mwanamke mwenzao. Kuna mtu mwingine anaitwa Esha Hazog amesema kwamba bwana, watu Ulaya tushachoka majivuno yake. Huyu amesema hivyo kwamba huko Ulaya bwana watu washachoka majivuno ya mtu mzima Diamond Platnumz, na wanataka, ndio maana siku hizi watu wamekuwa wakimsupport sana Harmonize Konde Boy. So hivyo ndo baadhi ya vitu ambavyo vimetokea huko na mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Tunashindwa kuelewa kwamba what's going on, lakini it is what it is. Kuna mtu mwingine tena hapa ameandika na pia ameweka maoni yake hapa, amesema kwamba bwana, hii ni aibu jamani, wanaitwa 254 Miriam Miriam. Kuna mtu anasema bwana, wabongo hawakosi kusema Harmonize kawatuma. Yaani wanasema kwamba kwa hivyo vitu ambavyo vimemkuta Diamond huko atasema kwamba Harmonize ndo katuma hao watu. Sasa wewe ukiona kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.